Umetuacha shujaa, kivuli kiwapi tena, tasitiri wapi jua? Siamini nikibisha hodi kwako, sitakuona tena rafiki, moyoni imebakia tu mawazo ya usia wako jamani. Kumbe dunia tumeabiri na hakuna atakayeirithi, maana sote tuwasafiri, tutaonana tena. Lala vyema, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama.
Watu wa familia waweze kukaribia
Umevipiga vita vyema vya imani, mwendo umeukamilisha, kakuchukua Jalali, asiyeulizwa swali, ufanya yote ya heri, ila twamshukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa nawe shujaa.
na muno muno anake alame banduni ba twiyamba kutwaa mii nyumba tukishirikiana na viongozi wetu wa kanisa ambao wamefika,
Japo machozi yatutiririka, tunalia tu kuondoa uchungu, maana tutakukosa.
mtaweza kutujulisha vile tutafanya.
Lala vyema shujaa,
Tiendado mamusi na muno muno anake
lala salama, lala vyema, yeah.
watu kwenda
Lala salama, tutaonana tena. Lala, lala salama, oh, lala. Jua tunakupenda sana.
Pastor, uangalie ni nini ambacho kinaendelea,
Yeah. Lala salama,
na kama kuna ushauri wowote tuweze kujua.
Tutakukosa sana.
No kumya mii na kutwaa nyumba
Lala, lala salama, lala vyema, lala, yeah. Lala salama, tutaonana tena.
twetele muvango wa kumya mii na kutwaa nyumba, na ninaomba tuweze kushirikiana katika hilo jambo
Salama, nenda salama.
pasipo tatanishi yeyote.
Salama, nenda salama. Salama, nenda salama.
Tusubiri historia kamili.
Salama, nenda salama.
We tiungame, tiungame, tiungame. Tunaweza simama, tunaweza kusimama kwa heshima ya wachungaji mtaambatana muweze kuomba.
Mchi umelala, ametuacha shujaa, kivuli kiwapi tena, tasitiri wapi jua? Siamini nikibisha hodi kwako, sitakuona tena rafiki, moyoni imebakia tu mawazo ya usia wako jamani.
Kama nimesema kuweka hii hivi ni pia angalia hiki.
Kumbe dunia tumeabiri na hakuna.
Nimevanga. Nimevanga noke. Tuke.
Nĩ vindukai. Mwalika nthĩnĩ vindukai.
Lala salama. Lala, lala salama. Lala, lala salama. Lala, lala salama.
Mti umelala, ametuacha shujaa. Kivuli kiwapi tena, tasitiri wapi jua? Siamini nikibisha hodi kwako, sitakuona tena rafiki, moyoni imebakia tu mawazo.
Subiri viti ambao tumetumanwa
Wosia wako jamani, kumbe dunia tumeabiri na hakuna atakaye.
twetele ivila sie vandu tunaendelea kuandaliwa na keka no vatonyeka nundu wa avandu vatui andu ma mitoka no sisya ikaiwanza wa vani kana ukethia ushirikiano ve mwanya na nitwenene alama kanangali iba ndini. Tunaomba kwa heshima muweze kuregesha
Ametuacha shujaa, kivuli kiwapi tena, tasitiri wapi jua?
na indi vani twakwata mutavania
Siamini nikibisha hodi kwako,
paani ona takwata mutavania wikie ngovia ndinamanya atavana syava wachungaji
kumbe dunia tumeabiri,
ilatoka syathini ii taile ono maundu ma usenya. Watu wa familia watafuatilia, watafuata wachungaji, na tukimaliza watu wa familia, shule ya Kamuthanga andu ma musi atiaiye tabania na alama tatona kukila tamaitu wa Kimonyi wisa kwithia no wose woliu. Watu wa familia mfuate muweze kupata maamkuli chakula. Naomba tuweze kushirikiana ipasavyo. Atabanye ni mathela andu ma musi na tuende ta mituki ila tabika masaa makuya twaile tautumia ibinda tutumie ibinda nesa andu ma musi na niona mama ilio nthi ndikuelewa mwiga kithiomo kiva andu ma musi mo mati atabania na ui tiyolanga miao ya kindi saa kana kini chongwenda ni kana mukati.
Moyo wangu tulia, tulia, tulia. Moyo wangu tulia, tulia, tulia. Moyo wangu tulia, tulia, tulia. Moyo wangu tulia, tulia, tulia.
Zamani nilikuwa dhambini, oh na na na, Yesu wange umeniokoa, oh na na na, mimi niko poa. Yesu oh, Yesu oh, Yesu umeniweza mie.
Tulia, moyo wangu tulia, tulia, moyo wangu tulia, tulia, moyo wangu tulia, tulia, tulia.
Haijalishi unayoyapitia ndugu, haijalishi unayoyapitia
Lala, lala salama. Lala, lala salama. Lala, lala salama. Mti umelala, nikibisha hodi kwako, sitakuona tena rafiki, moyoni imebakia tu mawazo ya usia wako jamani. Kumbe dunia tumeabiri na hakuna atakayeirithi, maana sote tuwasafiri, tutaonana tena. Lala vyema, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama. Umevipiga vita vyema vya imani, mwendo umeukamilisha, kakuchukua Jalali, asiyeulizwa swali, hufanya yote ya heri, ila twamshukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa nawe shujaa. Japo machozi yatutiririka, tunalia tu kuondoa uchungu, maana tutakukosa. Lala vyema shujaa, lala.
Tata wise kwithia ni waiwa vandu yeneke, usiweke kwa ndani hiyo sahani, weka mbele ipatikane na wale wanaokota isije ikapotea. Na ndugeche sahani wiyoni kana mengine usipoteze, kwa sababu ni ya maana. Hiyo sahani imetunzwa, imewekwa vile vile kwa ajili ya kuitumia siku ingine. Waumi ikaiema sahani na kukatikati. Jaribuni sana, kama umemalizana sahani uiweke mbele ambapo mahali inaweza onekana tafadhali. Kipindi cha chakula dakika zimesalia 5. Kama una sahani naomba ufanye haraka kidogo ili tuingie kwa ibada.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Senior Malandi, tuongoze na maombi.
Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ulijua ya kwamba wakati na masaa kama haya tutaunganika mahali hapa, isipokuwa ni jambo lililo na uzito, lakini yote umeyakubalia haya. Hivyo basi tuomba wakati ambapo tumeingia katika hii nyumba ili tukapate kuanza ibada hii ambayo mwenyewe umeiita na ukaiandaa, ili mfalme wa mbinguni mwenye faraja kuu. Neno lako linathibitisha kwamba wewe ndiwe mfariji mkuu wa kweli. Wewe ndiwe baba wa faraja. Watie nguvu wa familia, watoto watie nguvu, wape amani. Wape amani ambayo imeshinda na imepita ufahamu wa binadamu, na ukatende mema. Ni asante kwa ajili ya neno la faraja litanena mahali hapa, neno lako. Vivyo hivyo kila mmoja ambaye ameingia na hata walio nje, naomba tukaweze, mfalme wa mbinguni, kuongozwa nawe. Uwepo wako utoe nasi na Roho Mtakatifu, kiongozi mwalimu wetu akatuelekeze.
Na ukakubali kutubarikia na kutupa neema ya ajabu siku ya leo. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Familia ni makiwa sana ambao wamepoteza familia, aidha baba na mama. Hii ni safari ya kila moja, hata uwe mzuri, uwe ni mwenye mali, hii ndio njia ambayo utapitia. Haleluya. So kwa hivyo ningependa tusome andiko kutoka kitabu cha Mtakatifu Yohana 14 mstari wake wa kwanza na wa pili, na pia turuke mstari wa 27. Inasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Verse 27 inasema kwamba amani nawaachieni, amani yangu nawapa niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Bwana asifiwe. Huyu ni Kristo anapowapa safari ya mwisho ambao ni wale thenashara. Na anaambia kwamba anaelekea kwa Baba yake na atawaacha kama yatima, mbali atawaachia msaidizi. Bwana asifiwe. Nasi kama familia, kwa sababu tumekuja mahala hapa, ni kwa sababu familia imeachwa na hao ambao wameondoka. Mungu anakuja kusimama katika mwanya wa wazazi hawa. Ni kwa sababu yeye ndiye baba ambao ni wanyonge, ni baba wa yatima, na atasimama na familia hii ambao watoto ambao wameachwa na wazazi wao na sasa ni yatima. Baba Mungu anasema kwamba yeye ndiye mume wa wajane. Haleluya. Yeye ndiyo baba wa wajane. So kwa hivyo anaposema msifadhaike mioyoni mwenu, ako na sababu ya kuwa kuu ya kwamba yuko in the midst of those problems. Haleluya. Ni kwa sababu tunapopitia mazito, God is in the midst. Tunapolia, Mungu uko pamoja nasi. Verse 27, Baba, hiyo amani ikawatosha katika jina la Yesu, ili Baba Mungu kusiwe na Baba vurugu ama mambo ambayo hayastahili Jehova katika jina la Yesu Kristo. Na wakati mwingine shetani anakuja kuvuruga mambo kama ya Jehova, ndio nguvu zake zote ambazo anatumia, aidha kuleta vita ama kuleta machozi, aidha kuleta magonjwa ama kuleta kutoelewana. Nguvu zake zote wakati kama huu tunazikemea katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ya kwamba Mungu asimame na familia hii na ukaipa amani ya kibingu, ni kwa sababu ni Mungu mtakatifu. Tuondokapo, ondoka pamoja nasi. Tutakapo na sherehe hii, imeisha mikononi mwako. Sifa Mungu na utukufu za kurejea. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wa maisha yetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Naomba vijana
Avika kwa Mũsumbĩ. Avika kwa Mũsumbĩ, tũkaina na alaĩka, tũkaina, Tũkaina, twavika mũsyĩ kwake, tũkamũtaĩa we, tũkaina na mũyo.
Naomba sote tuweze kusimama.
Twavika mbee wa Yesũ.
Waja wako, maana neno lako nasema ya kwamba furaha yako ni nguvu yetu. Wacha ututie nguvu, Mfalme, katika udhaifu wetu. Twahitaji nguvu zako, twahitaji fadhili zako, maana wewe ni Mungu mwema. Jehova, mfalme wa ajabu, jidhihirisha Jehova, faraja zako Mfalme ambazo zinadumu ndani yetu. Wacha mfalme wa amani ukatawale. Tawala katika kila nafsi, tawala katika watoto hawa, tawala mfalme wa ajabu, maana wewe ni Mungu mwema. Twanena ibada, Mfalme.
Tukatembea tena nitamwona, tukatembea tena nitamwona, Mungu Yesu akenda
Ni mwana wa aini na nimeulika tukiwa waaminifu.
Ĩvinda nĩ ĩthenge, Mwĩai wakwa ndangĩĩe nye, ta kana kanini. Mwĩai wakwa mbonokya nye. Ĩvinda nĩ ĩthenge, Mwĩai wakwa ndangĩĩa nye.
Asanteni sana.
Mũvea mũno aini. Asanteni sana kwa waimbaji. Tunayemlaza hapa ni mwalimu na kiongozi ambaye alikuwa kwa njia moja ama jingine alikuwa anaongoza hiyo kwaya. Wakati ambao umefika ni wakati wa kusikia eulogy ama wasia wa hawa ambao wako mbele zetu. Nĩ mwanya wa kwĩw'a mathayũ. Nĩ mwanya wa kwĩw'a mathayũ. Wale ambao wametwikwa hilo jukumu, naomba wasaidiwe ndio waweze kutupatia usia wa hawa ambao wametuacha. Ikulia nĩ kana atwĩkwe no ũmwe, watoto wa shule ama mmoja wa familia. Naomba tuweze kuendelea pamoja na tutabarikiwa.
The late Samuel Munyoki was born in 1976 at Kimakio location, Kwaeka village in Makueni County. He was son to the late Samuel Muthoka Muia and Esther Kanuve, stepson to Mary Kavuri. He was brother to late Justus Musau, David Muthoka, Mary Muthoka, Ruth Mwende, Margaret Ndinda, and stepbrother to the late Miriam Muthoka, Muyo Muthoka, Rebecca Muthoka, Nduku Mwonga, Peter Muthoka, Mutuku Muthoka, Kimuri Muthoka, and Joshua Muthoka. He was cousin to Jackson Munyenyo Munyiva, Stephen Munyao, Goret Mwende, Jane Matheka, Kamba Matheka, Mumbua Matheka, among others. Uncle to Regina Mweni, Michael, Titus Kingola, Naomi Musenya, Mutheu Mulei, Nthenya Wausi, Maxwell Mutisya, Faith Mbithe, James Wambua, Kelvin Mutuku, Jeremiah, Ndindi, Nicholas, Abigail, Michael, among others. He was nephew to Phyllis Kasisi, late Jackson Matheka, and Kame. Education. He attended Muthingini Primary School in 1987 to 1994. Work. He was a businessman, then later he was employed at KenGen Company and later he joined farming. Marriage. He got married to his beloved wife Monica Munyoki in the year 1998, and they were blessed with seven children, namely Gladys Kanini, Justus Mulinge, Catherine Kampua, Tony Mwendwa, Hilda Mutheu, Yvonne Mumbe, and Liam Mutinda. He had two grandchildren, Zara Ndumia and Ro Baraka. He left one daughter-in-law, Irene Mulinge. Christian life. At his childhood, he attended Baptist Church and later he joined AC Salama, where he was baptized. Demise. On Saturday, 2nd May 2026, he met his untimely death at the age of 50 years. May his soul rest in eternal peace. Amen. The Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Eulogy for Mom. The late Monica Munyoki was born in 1981 at Manyanzani Village, Kimakio location in Mukaa County. She was daughter to Mary Maria Kitaka, sister to George Kitaka and late Benson Kitaka. She was cousin to Tony, Janet, Queen, Tito, Winfred, Nixon, Lucy, James, Danu, among others. She was aunt to Troy and Ronald, niece to Mary Kilonzo, Peter Kitaka, Sammy Kitaka, late Phyllis Kitaka, and Wambua Kitaka. Education. She attended Tangu Primary School in the year 1986 to 1995. She later joined Mutituni Technical Training College for 2 years. Work. She worked in various places including Matiliku, Wote, Salama, and later she joined farming. Marriage. She got married to her beloved husband, Simon Munywoki in the year 1998, and they were blessed with seven children: Gladys Kanini, Justus Mulinge, Catherine Kambua, Tony Mwendwa, Hilda Mutheu, Yvonne Mumbe, and Liam Mutinda. He had two grandchildren, Zara Ndumia and Roy Baraka. She left one daughter-in-law, Irene Mulinge. Christian life. She was a choir mistress and a committed member of AC Salama, where she was baptized by Reverend Kiilu. Demise. On Saturday, tarehe 2 mwezi wa 5, she met her untimely death at the age of 45 years. May her soul rest in eternal peace. Amen.
Asanteni sana. Mundu wa musi ulokwika remarks undu wa kyathi kii na ithokia ithi ala tukie eu ukamwaitu.
Atongoi ala me vaa ma nthĩ na chief, aeni maitũ na wana kijiji, hamjambo. Nimepewa ruhusa niwakaribishe katika hili boma la Muthoka. Tushirikiane pamoja katika hii jambo. Na sitachukua muda mwingi, nataka kuelekeza katika maeneo ya kujisaidia. Upande wa wanawake, hapa chini kuna mahali za wanawake wajisaidie, na upande huu mwingine hapa juu kidogo ni wanaume, na ikizidi pia huko chini kuna, kwenye boma kuna mahali pa kujisaidia. Kwa hivyo naomba tukue pamoja katika kila jambo, na tumewakaribisha sana katika hii familia. Asante.
Okay. Oh, laini. Sawa. Asu nĩmo asyai both sides. Asyai ngalĩko syelĩ. Neeta asyai ngalĩko syelĩ. Asyai makũ. Ĩ, nĩmũkũniwe. Ve ũngĩ? Na yu ve malaa na maina etwe vaa tũnenganie nyũmba. Ala makwete kĩu. Actually, ndiwatie malaa nyũmba. Nĩsoma kĩla mũnengie andũ ma mũsyĩ. Tafadhali. Ethĩwa ve malaa maetwe.
Mwĩ aseo?
Mwĩ aseo.
Aitũ twĩ aseo. Makĩtaka twĩ aseo. Kwoou, nĩ pole nũndũ wa kĩla mwĩwie. Twĩkie ũseng'a kĩla tũtonya. Ethĩwa chief evo, amanye kĩĩ kĩendee kĩsionĩ kĩĩ. Amanye kĩĩ kĩendee kĩsionĩ kĩĩ nũndũ twĩna ũsengy'o mwingĩ. Tũnaĩ o vaa o mĩtũkĩ na yu ũmũnthĩ tũkie. Kwoou amanye nĩ kyaũ kĩendee na ikũlya atumĩa ala akũũ ũkũũ.
Asanteni sana. Asanteni sana. Syana. Atakayewapa jibu kwa hilo ni Mungu. Na kama hauna neno la faraja, usiongee. Nĩtũũtila ũneeni. Ti necessary family ya Syũlũ ethwa ndwĩ na ndeto ya ũkiakisya. Amen. Isu nĩ syana, hao ni watoto wa wazazi hawa.
Unenaji? Kama kuna unenaji ama kumeandikwa kwa kusoma ama kuongea, wasaidie na kipaza sauti.
This is hii ndio eulogy ya mom and dad.
Tuwe
They spent a lifetime building a bridge for us to walk across. They sacrificed so we wouldn't have to. They stayed up late so we could sleep soundly. Every good thing in us is a reflection of them. It hurts to let them go, but there is a beautiful, bittersweet comfort in knowing they didn't have to navigate this final journey alone. They started this family together and they have entered eternity together. We are the legacy of their love, their love story, a story that doesn't end today, but continues through every generation of us. Sleep well, Mom and Dad. Thank you for choosing us to be yours.
Asanteni sana. Mungu awatie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko wazima. Sitauliza kama tuko sawa, manake hatuko sawa.
Amen.
Si ndio jamani? Hatuko sawa. Hii hali ni hali. Kwa majina naitwa Japhet Wambua. Kwanza nimeokoka, Yesu ni Kristo na Mwokozi wa maisha yangu. Nimechukua hii kipaza sauti, mimi si mwana katika hii familia, lakini nimeona maswali mengi. Kasema acha nikilie hiyo hewa na nikitoka mbaki na amani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona watoto wameongezeka. Si ndio jamani? Munywoki kundu atembe iyo atembe yemwe nawe amezio siana kundu kungi na anenge tuyoka. Huyu ndiye mtoto wake mkubwa katika hawa mnamuona. Kwa watoto tumejuana hapa siku ya kwanza. Mimi nataka niwaondolee wasiwasi kana kwamba
Tuwe na ima uno methia wa.
sisi hatuna maneno. Sio jamani? No watu tata witoi. Tio kwa tika tata wito na kwou nye nenda kwasia twaumalo kama kithe na wasiwasi na twenda kuthocha kwithocha na twithocha no ciana ino atha gukithwa kwina undu tukwatiania megwa mendegwo tunene with no twayongewa. We are very much open. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu, we are very much okay. We don't need anything, but if anything comes, tutachukua. Si ndio jamani? Ni mbele wandu baito ko huma kulyo azuma thele ninasungea. Na pe mwana ke onge bado. Kwa hiyo watoto nataka kuambia hawa walikuwa wawili. So msikuwe na wasiwasi. Mzee alikuja huko ikutha. Vinda wekie kawe kalile kutha kuna akwata kibeti. Na nigwa no kisikie ku. Hivyo jamani? Na nenge yini siana siake ina nsambela ngu. Numbelewa. Na nenge ije tuina tena twakitakuka kuomboleza na nyinyi. So mbaki poa na upendo wa Mungu watoshe. So watoto wa hii familia tuko na nyinyi. Eta wa Joel Musau. Yewe baba wa Musau. Kama iwe kisamwicha tulonga nama. Nyako ni mugamba na ni kwa mbeca cha jathi ba ugetha tugurire jathi bio. Kwa Ngai ni weta na ni wikata. Na ibinda ya kila mundu ya bika kekata. Na yuni enda kwasa kamuteba na ndichu ula kwitikila kavalukila no. Peo mo ready lakini Ngai tiwe wa moa. Ko no kokite ko. Ona kwa ndiye zino inya no kwitha no inya kambatie. I'm very much ready. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni kitu tu huzuni huko, lakini si kitu kigeni. Tuko jamani. Cheba twinacho no ndo iki ndo kinokie. Lakini mabinda mange ni mama sio na mwiye wito no senda yeba la we. Ngai ndeka acha we. Osaibina.
Okay, asanteni sana familia ya mwenda zake Simon.
Amen.
Une mundu no ikwake. Amen. Na kila mundu nzia yake au. Amen. Kwa hivyo watoto wa hii familia mfarijike. Huyo ni daughter in law, grand Children. Grand esukũũe, esũkũũe, wajukuu. Wajukuu wasimame mbele, tudumishe amani. Hao ni wajukuu. Hata kama Musau uko na mjukuu kutoka huko Ikutha, mlete hapa. Hajakuja. Na tuko sawa? Tuko sawa. Asanteni sana cousins. Cousins, both sides. Na no ũseo mũkoka na ĩva mwĩ na aũme menyu. No ũseo. Cousins, both sides. Wale wa huku, wale wa upande ule mwingine. Nimeona Telesia James. Okay, hao ni cousins.
Asyai makwa onthe methĩiwe matevo 2023, na inyia-akwa ambĩa ĩla ũkenda atevo, nĩmanya inyia Kanini nĩwe inyia-akwa. Ũmwonese inyia Kanini naku.
Pole sana. Pole sana mtumishi wa Mungu. Nephew, nieces, spouse, ndio hao. Nĩ mwasu? Kana nĩ syana sya asu mauma vo? Syana sya asu mauma vo? Mevo? In-laws, athoni. Athoni. Tweteele visa wa athoni. Ala matwaanĩte mũsyĩ ũũ. Athoni. Ĩndĩ mũsyĩ ũũ no watwaanwa. Oh, ve mchungaji. Thank you. Senior. Ala matwaanĩte mũsyĩ ũũ nĩmo metawa athoni. Ala manengiwe aka mũsyĩnĩ ũũ wa Mũsaũ kana Mũthoka. Thank you very much. Kuna usemi?
Ekai mumonĩ wa Kristo Yesu, ala tũkie kuomboleza. Niwasalimia mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa hili tukio kwa sababu yeye ameyakubali. Sisi tu mashemeji wa hii boma kwamba Mũthoka kana Mũsaũ. Na nĩngĩ, ende yu vothea family nĩnona andi maitũ, mwe mnafika kwa hii boma. Ũndũ Mrs. wasya, syĩyaĩ twĩthengeanĩa mũno, ĩngũkaa kũũ mũno, kana ĩnũkaa mũno, na tũnese twĩsĩlaa vatika, watwendete ũkethya anaiya maitũ vaa. Na twende yu voya family ĩno. Bwana asifiwe. Ĩĩ nũndũ ĩmo twĩ namo, ĩmo twauma kũũ Masakũ, amoka kũũ ũtithia. Nĩlilikana last moment nĩna the attorney, twendete na kũũ Nunguni kũmantha mbũi. Anaĩ mũu. Bwana asifiwe. Ina vile vile mam, tunakomana mũno nĩ mũu, endete wĩa Ngai kwaya. Na nũndũ Ngai nĩwĩtĩkĩlile kĩtwasya kĩla ũndũ wekĩka, ndwĩkĩkaa kwa mistake, kana ti ũw'o? Hii haimaanishi kuwa Mungu alikuwa amelala. Mungu alikuwa ameyakubali haya, na kũtw'ĩka nĩ mũito. Ĩtũvoye i family yitũ ĩno ya Mũthoka.
Nundu ndonya kunena te kwasya Ngai niwe utunengaa na Ngai niwe wosaa. Niwonie ve vata kwosa ana eli nundu ngata umeta nimetawa na makwa me eli. Na nundu nutiie syana ta mwi athukumi ma Ngai twenda mboya undu wa syana ii muno nundu wasisya vai umwe munene, vai umwe tutonya kwasya usu nutiwe jukumu ya musyi. Na pia i family yonthe ya mbaa Muthoka oselelai vala vatiele ni venu na nisi Ngai nuniwie kwika nesa. Syana mwikone ta mutiiwe twĩ vaa nundu no twene kila undu wonthe nitukethaa twikwatene nenyu mavinda monthe na mwikew'a thina muyuka. Nĩnĩsĩ kũu ni kwa mbaa na wenu lakini twivo na twi ready kwika kila undu wonthe. Ndonya kwasya ata syana syakwa thumuai na muuo.
Waombolezaji wote, ndugu, jamaa na marafiki, na haswa familia ya mwenda zake, mama na baba Mulinge na ndugu zake. Mimi mwenyewe natoa pole zangu pamoja na familia yangu kwa sababu ya hiki kitendo kilitendeka, na imesemwa sana tusiulize maswali na sitauliza. Kule nyumbani Mbaa Kithaka ni jirani zangu. Wakati nikizungumza nikiwa nje nao wakiwa nje, huwa tunazungumza kila mtu akiwa kwake. Kwa hivyo kila wakati tukiwa na jambo huwa tunashirikiana, ni rafiki zangu, na haswa Mama Maria na watoto wa mwenda zake ni marafiki zetu sana. Tumekuwa tukitangamana ama tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi, na tunasema poleni sana.
Anasomea, na mimi ni jirani wao, wanaelewa vyema. Ino ni family imwe mukonyo wikwatite muno. Msiwaone vile kwa sababu wamepumzika, lakini ni watu ambao walikuwa wametamba kwingi na walikuwa na marafiki. Hiyo ni shule kutoka Kamuthanga. Nimeona mchungaji, ninaona dereva na walimu ni nimene. Ni aingi no manya cameraman ondo uko na hindi wanafunzi mkifanya presentation mtapisha walimu ama staff ya Kamuthanga nao wapate picha na wawe na presentation ama waseme jambo. Na Hilda na kuna Makueni Girls. Endelea.
Praise God. Praise God once more. In front of you is Kamuthanga Senior School. We are here to comfort and mourn with our sister Hilda. Hilda's family, may God give you strength. Be blessed.
Continue.
Fellow students, I love them and they love me. That's why they have come to comfort me, and I thank them a lot. They have a presentation tuonyeshe vile tunafanyanga shule.
Okay, sawa. Mtafanya hiyo baada ya walimu ama staff ya Kamuthanga kufanya. Hebu msongee kidogo wanafunzi, sio kaiye tino banini. Walimu na staff ya Kamuthanga wakimaliza mtaweza kufanya presentation. Karibu mwalimu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaleta pole pole zetu, rambirambi zetu kwa hii jamii. Mimi naitwa Dr. Mitambo. Na mimi principal wa Kamuthanga Secondary School, wa Kamuthanga Senior School.
Anaitwa Jennifer, ndiye class teacher wa Hilda. Na hao wengine pia ni walimu na wafanyakazi. Tumekuja pia na sponsor wa shule na ningetaka tu aseme neno moja. Lieutenant Isaac.
Asante. Ikomano mwe inata iwe. Twina ndeto mbingi tunena nundu syathi na mavinda tio sya Ngai na maundu aa mayithiawa na nundu musyi nuvikiiwe ila tuumatavya ni twose vinya na tuimanya kana twi kyaloni na mundu e kyaloni ndekala yumbanitye kou naitu twikale twiyumbanitye twisi kana ila tuona nyumba ithi naitu nivatonyeka kamuti kala keiwe kakekwa kavika kwaku naku ukakoma va paa kou nitawa Lieutenant Nicholas Kitusa ninye ndavanasya vaya Kamuthanga Salvation Army na twithwa na ewitata nenda yila ya Kikamba Mutheu ya twithwa na Mutheu na undula ngumutie umwe Mutheu e mokoni mazeo nundu ninaona ina mbao na inya uyu have daughter na nini no kumusuvia na makoti yawe ona mekitwe va ndwegwa veo doctor na ndwegwa veo andu angi inya aseo kou vala tutona ithie nitungama na Mutheu na tui make sure utonyini wa Ngai nitwachipini vala vatonyeka mwe inatwathime.
Thank you, thank you, Lieutenant. Na ingi ngumina ni Mukamba still. Ibukune ya Philippians 2:13. Yasia undu mwe Paulo wawetie ni kulwa ni maundu ala mavitu na kwikwa tavikie ngoni. Ndio maundu ala manethiiwe mevo, lakini I want to implore you with ni twa strive ni kulwa na kukwatana na tukwikala na muuo na tukwekiania nundu when we forgive one another nitukwata healing ya mituki. Riu andu ma ndua, andu ma maitu, na asa muno ala ma musyi. These are young children, nimakwenda guidance na nimakwenda utethio wenu. Niguo ivinda yingi nitwiyavaa mathikoni so many things, lakini tuimapo tuyulwa. Tafadhali nimukule mwikolwe ni musyi uu ula neesi ni mama nundu niwukite school for some time na tuka interact shortly na Ngai ni museo. We Ngai ndakosaa undu waweta no wasia kou twithiwe na umisio usu na ngutungia aida muvea nundu wa confidence na ila mathokisye alimu maitu ndwatumia alimu kuu before ni kana maete pole situ na twimanya undu muvangite ni kana twithie nituuka twithwe imwe na Ngai namwathime.
Mpaka tusikie hata wameenda college. Teachers are very proud because of this girl. This girl has taken us far. And we feel tumusukume na tutamsukuma. Yvonne atasoma, hata wale wengine watasoma kwa sababu tupo. Mungu awabariki na poleni sana watoto, majirani na pia marafiki ya hawa wawili. Thank you so much.
Asante sana kwa mwalimu.
Thank you so much. Kwanza kabisa tungependa kushukuru Mungu kwa sababu tumefika huku. Tumetoka Makueni Girls wote. And Yvonne is our student in grade 10 Violet. My name is Mr. Brian Okello. I am accompanied by three teachers, the class teacher, Madam Purity. This is the class teacher wa Yvonne. And then I'm also accompanied by Madam Kioko, Who is also in charge of guidance and counseling in the school. So we want to say pole, poleni sana kwa familia, on behalf of our principal, on behalf of all the Makueni Girls family, tunataka kusema poleni sana kwa familia hii. We continue praying for you. We continue wishing you well. We know whatever has happened has happened, but I know it shall be well. Thank you so much, and may God bless you all. Thank you.
8, 9, 10.
Tukei, tukei, tukei. Atongoi mekau.
Asante. Tanga yaza nikethanye no kukethanya ina thina. Tiamba kumya mbesa.
Pole kwa ciana cia Monica na Simon na andu othe ma mucii na pastors maitu na andu othe ma Kimakiu Kalanzoni na aeni onthe ala mokie iwe imwe akiakisye.
TMBC.
Uu ni undu munene na wi ti undu wi laisi na we Ngai eka kila undu na mivango yake. Kitu no kwasya Ngai we namathiumusie vala menyuviie.
Twikaya asira ikavika vu. Ingitio uo. Onetha ni chau ni chau. Namwia mzee ambia bati undu wikikota ikika nthino. Kou tusije ikiu Madam Chief wana wambita mukutanoni ngoka utuke twikale inthi nundu wa kwitha kisio kio na maundu maingi ona after kiive o kingi kiukite kwikika ino mukua no kindu kivyu ikou ni twaile ukomana kisioni nundu nocho kisio chakwa na nocho kisio kitu na heshimiwa ona yenyu muyuka tuke.
Twetwa vandu ma siasa nye ndisi kwathana na ndisi ukengana nundu mundu utethya ni wakwikata na mutongo iwona ve vandu ve thina ni waile utethya kana vatithia vailiu amwe maitu tungamite vaa ni kwitha twatethiwe na andu twi thinani kana tio w'o ningi syana sya musyi nenda umutavya muikasisye andu ma siasa ona muikasisye atongoi andu ma siasa nakengani nitukueleanwa.
Ve Machakos Africa Church na Ngai ocokia kisio kanisa pamwe na ma family. Tunashukuru Mungu ayetuikie vina. Tuendelee MC. Kanisa
Asanteni sana
washiriki wakuje
ashirika ma kanisa osu
ngoje kana tukuno mwithi onthe
athaithi alangi
anala meme yoni na tusuvia time athaithi onthe ma lau wa salama kwa Kaseke Maiani tukula bisemwe ondu MC wasia
athaithi athaithi
Mwiya imani utandiu tandiu makase bamatonoa makata buka mateunala.
andio mamachono makata. Sawa. Kanisa la MBC, kanisa na wachungaji wa MBC, wale ambao wako karibu, mnaweza kutokea ama tuwatambue. Pe kanisa ingi washiriki wa MBC.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
James Munyao Muli nimetakuya Masaku kama na kanisa la Africa Church Kiliku Katituni Pastorate.
Watu wa vyombo.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, wapendwa, Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mna biashara zingine? Acha tuone ushirika mmoja ndio Bwana atutembelee. Yesu hata iwe.
Amen.
Maziitwane Whitney ila wa Muthesya. Atavanya wobo muso thina ministry esi. Yesu amuma na utangeo. Yani ndini ya muso. Yesu amwadhima.
Hamujambo.
Vijambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Wilson Malandi, Senior Pastor, Africa Church Kitengela. Mungu awabariki. Na tuine somi na maandiko. Amen. So watu wale ambao wako nje na wale wengine Tushirikiane.
Naomba tushirikiane.
Twine somi na mathiko na ni watu ukite. Ni vizuri tupe ibada heshima na vile vile uratibu vile ulivyo. Asante.
Asante. Mwe Yesu na hata Reverend John Disia, ondumu na ushirika wa Pepa pake Makiu. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu. Nami naitwa Pastor Lucas Mutua, kanisa la Africa Church kwa Kaseke. Barikiweni sana.
Yesu ni ataiwe. Aiwe. Masitwa makwa ni Reverend Komo MBC kwa Eka na indi mamusio saibinya Ngai e vamwe nenyu nundu e vakuvi na asu matulikite ngoo.
Kese muvea mwasya mwi aseo nakwa ni museo nitawa Nzipora Wilson Malandi thukumaa ikanisa ya Africa Church Kamuthanga.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Numĩte mũsyĩ na nĩ mũthũkũmi nthĩnĩ wa Catholic Church na nĩ Mbwani Parish Kalama, na ĩndĩ mũsyĩ ũũ nĩ witũ, tũvoyei mũno.
Mwi Yesu nataiwe. Ataiwe ingi. Pastor Dorcas Musyoki, ABC kwa eka. Tukwate ukiakisyo nundu umaa kwa Ngai.
Muvea kwa Ngai, muvea kwa mwanya usu. Mwanafunzi Kelvin Mutuku.
Senior Malandi.
Mwanafunzi Kelvin Mutuku, ABC Ekik Manza Campus, huku ni nyumbani. Bwana wabariki.
Asanteni sana. Na kwani enda mukethie syitwa ya Yesu Kristo. Mwasi.
Oh, tukifika mbinguni twaimba hosana mbinguni. Oh, tukifika mbinguni twaimba hosana. Ai, imba. Oh, tukifika mbinguni twaimba hosana. Ai, oh, tukifika mbinguni twaimba hosana. Hosana. Oh, tutaimba we, oh, tutaimba we, oh, tutaimba we, oh, tutaimba we. Haleluya, makofi kwa Yesu. Haleluya, makofi. Haleluya, shangwe kwa vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Oh, tukifika mbinguni twaimba hosana. Hai. Maisha ya mwanadamu yanyauka kama ua. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama oh, maisha ya mwanadamu yanyauka kama ua. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama oh, maisha ya kupendeza mwisho wake yanyauka. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama oh, maisha ya mwanadamu yanyauka kama ua. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama maua. 1, 2, 3. Jesus. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kweli. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kweli. Yeye anaweza Bwana, yeye anaweza Bwana, yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Oh, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, Baba, tawala
Milele na Baba yetu wa mbinguni. Bwana, tunaliinua jina lako, tunakutukuza, he mfalme wa ajabu. Asante Bwana kwa nafasi hii ambayo Bwana umetupa, Mungu Mfalme. Bwana, uliijua hata kabla sisi kuijua, Mungu Mfalme. Na Bwana, ilimetimika, Mungu Mfalme. Tupo hapa mahali hapa, Mungu Mfalme, kwa ajili yako, he Jehova Mungu Mfalme. Wito huu Bwana tumeitika. Na sasa Bwana ni wakati mzuri wa neno lako Jehova. Na Bwana ukatuandae Mungu Mfalme. Tukiombea Bwana na mnenaji Mungu Mfalme, akanene yale yanayotoka kwako Mungu Mfalme. Asante Bwana kwa familia hii, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Kindu kinene ta kwiwa ndeto ya Ngai. Haleluya. Ĩĩ. Biblia yasya ivukuni ya Mathayo kilungu cha 3 kwambililia musoani usu wa mbee. Na matuku asu Yohana Mubatisi aumila akitabania weuni wa Yutia akyasya, alyũlai ngoo nundu usumbi wa itu ni muthengeu. Nikwethiawa uu niwe ula wawetiwe ni mwathani Isaia akyasya, wasya wa mundu akinena muno weuni, seuvyai nzia ya Mwĩai, lungaliai moendelo make. Na Yohana mwene aĩ na ngũa yake ya wia wa ngamile na mũkwa kĩnyunyunĩ kyake, na kyauya kyake kyaĩ ngie na ũkĩ wa nzũkĩ wa kĩthekanĩ. Nivo ĩndĩ oona aingĩ ma Avalisi na Sadukai makyũka ũvatisonĩ wake, amea, inywe mathi mĩendele ĩla monaa tayo. Na yu Mbivilia yasya Ngai kwookĩlw'a mwathani ũtianĩonĩ mweũ ũla we weetawa Yohana Mũbatisi, na Mbivilia yasya na wasya weew'ĩka weũnĩ. Haleluya. Na wasya weew'ĩka, na Mbivilia nĩ kũweta mũndũ ũũ ndaatavany'a ũvoo na mĩio ya ũmũnthĩ. Mũndũ ũũ ndeekĩaa suti ĩla nĩkĩĩte. Mũndũ ũũ ndeekĩaa kola ĩla nĩkĩĩte. Lakini mũndũ ũũ akuwa nĩ veva wa Ngai na e weũnĩ atavany'a ũvoo mũseo, atavany'a ũvoo wa kũalyũla ngoo, atavany'a ũvoo wa andũ kũsyokea Ngai, atavany'a ũvoo wa andũ kũthengeanĩa na Ngai. Na yu Mbivilia yasya atĩ aendee na kũmavatisa o ũndũ amwe monaa ũvatiso ũte vata. Biblia yasya Avalisi na Asadukai mooka. Haleluya. Kumbe chaw'o kithaithoni cha Ngai ndaimoni syũkaa. Kumbe chaw'o familini ya syana sya Ngai Satani nĩyũkaa. Kumbe chaw'o maunduni maseo mumaitha niwendaa utolonga. Lakini Biblia yasya na we mwene amakemea, na we mwene amakanya, na we mwene emeta kisyao cha nzoka mbai. Emakulia ula umwonetie uthatu ula ukite. Ikomano ningwenda tumane, ikomano ningwenda onakwa nimane. Endwa nimwia nituendete, endwa chaw'o nimwia nituendete, endwa chaw'o nimwia nituendete, endwa chaw'o ve vata i waumanya kana Kristo niukite. Ve vata waumanya ualyũla ngoo. No withiwe wi mwanake, no withiwe wonekaa wi museo, no withiwe wi musomu, no withiwe wi nguma mbingi, no withiwe chaw'o wionaa wi kavaa, lakini endo kwia sua ũmwe niukite, sua ũmwe niukite. Haleluya.
Amen.
Pastor akakoma, pastor akakoma ni asiu, ndeleva akakoma, mwalimu akakoma, mubea akakoma.
Amen.
Haleluya. Lakini mwana wa Ngai ula wakilile kikwa vina ve vata munene wa kwalyũla ngoo. Ndio jalisha andu makosa hata. Haleluya. Ndio jalisha wiyosa hata kwina kwaya ti utangio. Ona kwikia ushirika ti kwasya wi mutangie. Ona kutia kuya Satani ndaisa. Owisa.
Na Satani ndesi maandiko. Ndeye Yesu mwana wa Ngai. Ni wese Yesu ni wewite nza. Haleluya.
Amen.
No vindua mabia makatwika kimutu. Keka niwe kitoma vindua. Lakini ati Yesu amwe ati yu Biblia Yesu amwe ni kuandikitwe. Haleluya.
Amen.
Satani amwe ni kuandikitwe. Kwa ni kwasi ati pe batai wa kualiula ngoo na kwatia Yesu. Haleluya. Pe batai wa kutangiwa na kwitikila Yesu. Mchungaji. Pe bata munene etina yu wa kutabanya obo umuseo. Ndikesa kwithiwa wa kwikwanza. Nondo Biblia atia pa yanza be na ngiti. Pa yanza be na oi. Matukako meukia mewangina kanisani. Mayukia. Ye. Uyethi ai. Wetwa tialeti we wata uwe ko. Asi. Wala uko no kazi kwa watha tatu na wachumwa uthaithi ukaendea. Haleluya.
Amen.
Pastor uyoka wambithiie kuo na ukandia kuo lakini siwongo ukakoma. Welingilwe ninasie kwaja ciathi cia muthemba withia mundu ula umenete. Haleluya.
Amen.
Yukwangelekano nye umuthi ungakoma tio withia atui sio maemanawa ukethia vu musyini pe mutui umbona ukethia iwa kwanza maiti ya nthiwe ndiua eiwa uwe na yusu wa mwene nakoma Danieli kyathi kyakwa kyatavanua lakini ala manguite ti ala nendete pastor ula watavania ti ula nenda nivyo matuko mete mwenda atavania mesi kizungu ai yani pe bata wa manati endwa sioli paiwea
Indi malea kumanya thayũ woo nĩ mana vyũ.
sina tuvoye.
Tuvoye. Mwĩai na mũsumbĩ wa mathayu maitu, ithe wa Mwovosya waitu Yesu Kristo, Ngai Asa mwene vinya w'onthe, Ngai ũla wĩkalaa tene na tene, Ngai ũla ũtaemawa, Ngai ũla woombie ĩtu na nthĩ, nĩwene wambĩlĩĩlyo wa mũsyĩ ũũ. Ngai mũtheu, mĩsingi ya nthĩ ĩtanamba kwĩthĩwa, nĩwoonie mũvangoni waku wa ũtangĩĩo kana tũkeethĩwa watoto na watu wa familia.
Haya, Mungu wa
Naomba msongee mbele kama vile mchungaji alivyoagiza, tuokoe wakati. Family members and the children of this family.
family members. Hey.
Ciana, andu ma nyumba ma bakubi, ni kana tuvoye pamwe. Mungu kama wewe hakuna yote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe.
Haleluya.
Watu wa familia, vijana, unapozuru wengine,
E Bwana.
usinipite. Yesu, Yesu, twaomba
Tuombe.
Pole pole, kwa utaratibu. Maitona weteka ulaswe itadha na matu mai baba Yesu mwana ewa. Wachungaji, pole pole. Kulaswa, kulaswa, kwetagwa, yetagwa, na matu, mai baba, mai baba, mekoma.
Analia bure, acha tu.
Mwĩai no mwana, mũsyĩ ũsu mwanake wa.
Siamini nikibisha hodi kwako, sitakuona tena rafiki, moyoni imebakia tu mawazo ya usia wako jamani. Kumbe dunia tumeabiri na hakuna atakayeirithi, maana sote tuwasafiri, tutaonana tena. Lala vyema, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama. Umevipiga vita vyema vya imani, mwendo umeukamilisha, kakuchukua Jalali, asiyeulizwa swali, hufanya yote ya heri, ila twamshukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa nawe shujaa. Japo machozi yatutiririka, tunalia tu kuondoa uchungu, maana tutakukosa. Lala vyema shujaa, lala, lala salama.
Salama, nenda salama. Salama, nenda salama. Salama, nenda salama. Salama, nenda salama. Salama, nenda salama. Salama, nenda salama. Ulikuwa umejawa na upendo, nani alijaze ili pengo? Uliumalizanga mwendo, nani atimize malengo? Rest in peace, rest in peace.
Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa Hukumuni rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ĩla nakwĩaĩe ngĩkwĩa, ndũkaye waw'o, nthĩ nĩyumaniwe nũndũ waku. Ũkaĩsaa wayo woonĩ matukũ onthe ma thayũ waku. Mĩw'a nayo na thangila ikakumeesya, naku ũkaĩsaa nyũnyi, naku ũkaĩsaa nyũnyi sya mũũndanĩ yutĩanĩ ya ũthyũ waku. Ũkaĩsaa lĩu kũvika yĩla ũkasyoka mũthanganĩ, nũndũ nĩvo waumie, nũndũ wĩ kĩtoo na ũkasyoka kĩtoonĩ. Bwana asifiwe. Asyai maitũ ma mbee Atamu Ngai amaiie mũũndanĩ mekale thayũnĩ ũla waĩ mũseo, na mavika ĩvinda malea kwĩw'a mĩamũlo ya Ngai, na Ngai we mwene ĩla wathatie kyaw'o nĩwamaumanĩie, nũndũ kĩeleelo kya Ngai ayũmba mũndũ endaa mũndũ ekale thayũnĩ ũla waĩlĩte, na kyaw'o mũmaitha ũla kyaw'o woonekie vu mũũndanĩ kuma yu ĩvindanĩ yĩu twatalĩlwa nzĩanĩ ĩno. Bwana asifiwe. Na yu atĩĩ, va Mbivilia yasya atĩĩ, yutĩanĩ ya ũthyũ waku. Haleluya. Kwoou atĩĩ, navu mbeenĩ mayathũkũmaa, navu mbeenĩ mayesĩlaa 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 maũndũ maito, na yu kyaw'o ĩla maleile kwĩw'a, nũndũ kyaw'o ĩtuvi ya naĩ nĩ kĩkw'ũ. Ngai we mwene nĩwathatie na atũetea Atamu wa kelĩ ũla wĩtawa Yesu Kristo. Haleluya. Nũndũ Bibilia yasya mũndũ nĩ kĩtoo na akasyoka vala waumie. Haleluya.
Umevipiga vita vyema vya imani, mwendo umeukamilisha, kakuchukua Jalali, asiyeulizwa swali, hufanya yote ya heri, ila twamshukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa nawe shujaa. Japo machozi yatutiririka, tunalia tu kuondoa uchungu, maana tutakukosa. Lala vyema shujaa, lala, lala salama,
Ithe waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, twaũkatha twaũtũngĩa mũvea mũsumbĩ mũnene, mwana mũseo Ngai wavika wa kwĩanĩsya maandĩko maku Ngai Kristo ũndũ waĩlĩte. Eka Yeova wĩthĩwe vamwe naitũ syĩtwanĩ ya Yesu Kristo nĩtwavoya. Bwana Yesu asifiwe. Wicha wicha syĩtwanĩ ya Asa ya Mwana ya Veva Mũtheu na tuyĩtwa ĩmwe. Bwana asifiwe. Na Ngai nũkwĩka nesa. Syĩtwanĩ ya Asa ya Mwana ya Veva Mũtheu. Mwimbaji tuvoye.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, tunakuinua Bwana, tunakutukuza. Asante Baba kwa wakati huu mwingine mpya Mungu Mfalme umetupatia. Bwana, tumekamilisha kazi ambayo Bwana tunastahili kukamilisha, Mungu Mfalme, kurudisha mwili kwenye mavumbi, Mungu Mfalme. Naomba Bwana hawa Bwana wamelala, Bwana wakalale na amani, Mungu Mfalme. Na sisi Bwana ambao pia tuko na watoto ambao wamebaki, Jehova, naomba Bwana tukaweze kuachilia Mungu Mfalme na kukubali kana kwamba wameenda, Mungu Mfalme, na Bwana sisi tumebaki. Inuliwa Bwana na utukuke Jehova, tubaki na amani Bwana, na waende na amani. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen. Nũseo nĩ mwanya wa ũvw'ĩka mbũa nĩkũlyo achungaji nĩ kana maisĩlo vandũ andũ ma mũsyĩ.
Lala, lala salama. Mti umelala, ametuacha shujaa, kivuli kiwapi tena?
Tasitiri wapi jua? Siamini nikibisha hodi kwako, sitakuona tena rafiki, moyoni imebakia tu mawazo ya usia wako jamani. Kumbe dunia tumeabiri na hakuna atakayeirithi, maana sote tuwasafiri, tutaonana tena. Lala vyema, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama, lala, lala salama. Umevipiga vita vyema vya imani, mwendo umeukamilisha, kakuchukua Jalali, asiyeulizwa swali, hufanya yote ya heri, ila twamshukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa nawe shujaa. Japo machozi yatutiririka, tunalia tu kuondoa uchungu, maana tutakukosa. Lala vyema shujaa, lala, lala salama, lala vyema, lala, yeah, lala salama, tutaonana tena, lala, lala salama, oh, lala, jua tunakupenda sana, lala, yeah, lala salama, lala, tutakukosa sana, lala, lala salama, lala vyema, lala, yeah, lala salama, tutaonana tena,